Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Bwana Yesu. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18 mstari wa 30 mpaka mstari wa 39 nitasoma tena. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji akaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka nizungumze na wewe juu ya jambo linaloitwa
uamsho. Tunaposema neno uamsho, maana yake tunasema mahali ambapo pana kusinzia, kwa sababu hakuna uamsho pasipo kuwepo usingizi. Kinachokuwepo ni usingizi, na waliosinzia ndio wanaohitaji uamsho. Uamsho kama ni jina lake lilivyo ni kuamka, na wanaamka watu kwa sababu wamesinzia. Kwa hiyo mahali popote ambapo pametokea usingizi panahitaji pia uamsho. Na mambo haya mawili, usingizi na uamsho, ni mambo ambayo yanapishana. Mahali palipo na usingizi hapana uamsho, na mahali palipo na uamsho hapana usingizi. Maana yake uamsho ukija, usingizi unaondoka, na uamsho ukiondoka, usingizi unaingia. Mambo hayo mawili, ya moja linakuja lingine linapokuwa halipo. Na neno lingine la uamsho, la usingizi ni kurudi nyuma. Kurudi nyuma ni njia nyingine ya kueleza neno usingizi wa kiroho. Usingizi wa kiroho unaelezwa kwa lugha nyingine ya neno linaloitwa kurudi nyuma. Na kurudi nyuma ni tofauti mara nyingine tulivyozoea kulinenea kwamba mtu anaonyesha maisha yaliyoacha kabisa imani, huyo ndio tunasema amerudi nyuma. Lakini kurudi nyuma, tafsiri rahisi ya kurudi nyuma ni kutoendelea mbele katika jambo lolote ambalo mtu alikuwa akilifanya. Aliyekuwa mwana maombi akipunguza maombi hata bila kuacha wokovu, amerudi nyuma kwenye eneo la maombi. Aliyekuwa mtoaji akipunguza utoaji, amerudi nyuma kwenye eneo hilo la utoaji. Aliyekuwa mwaminifu kwenye ibada akianza kuwa hahudhurii ibada kama zamani, amerudi nyuma kwenye eneo hilo la ibada, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kurudi nyuma si tu kuacha wokovu, mtu akarudi dhambini, akarudi duniani.
Mara nyingi kurudi nyuma kunatokea watu wakiwa bado wamo ndani ya kanisa. Wanarudi nyuma, wamo kanisani, wanaishi kanisani, lakini wanaishi maisha yaliyorudi nyuma. Wanaendelea katika wokovu, lakini wanaishi maisha yaliyorudi nyuma. Haleluya! Na kurudi nyuma ni lugha nyingine inayozungumza usingizi wa kiroho. Watu hawarudi nyuma isipokuwa wamepata usingizi kwenye mambo ya kiroho. Wakipata usingizi kwenye mambo ya kiroho, wanaanza kuwa wamerudi nyuma. Watu wakiwa kanisani wakarudi nyuma ni tofauti na waliotoka nje kabisa wakarudi dhambini. Warudi dhambini, wao wanasomeka waziwazi wamerudi nyuma. Waliobaki kanisani wakati mwingine hawasomeki kama wamerudi nyuma, lakini wamerudi nyuma. Na watu wakirudi nyuma wako kanisani, kuna vitu hutokea. Kwanza, matendo ya kiroho yanapungua, lakini wamo kanisani, na matendo ya kimwili yanaongezeka, na bado wamo kanisani, wamo ndani ya wokovu. Kwa watu wengi wanaweza kuwa wamerudi nyuma, lakini wamo kwenye huduma, wako kwenye maombi, wako kwenye kanisa, ni wahubiri, lakini wamerudi nyuma. Kwa kurudi nyuma ni jambo ambalo ni la hatari sana, kwa sababu linafanya kazi kwa watu ambao hawawezi kujitambua kama wamerudi nyuma. Mtu ambaye amerudi nyuma akaenda nje, watu wote wanamjua amerudi nyuma, na yeye pia anajijua amerudi nyuma. Lakini mtu aliyerudi nyuma yumo kanisani, yeye mwenyewe hajijui kama amerudi nyuma, hajihesabu kama aliyerudi nyuma, hajioni kama aliyerudi nyuma, na wengine pia hawamuoni kama aliyerudi nyuma. Kwa jambo hili laweza kuwa na madhara, kwa sababu ni mtu amerudi nyuma bila kujijua kama amerudi nyuma, lakini amerudi nyuma. Kusinzia pia kunaelezwa na neno kupoa, maana yake kupoteza moto. Haleluya! Kupoa ni lugha nyingine ya kueleza neno usingizi. Kupoteza moto, moto wa kimungu ambao Mungu mtu alikuwa nao. Moto ndio unaleta msukumo wa mambo yote tunayoyafanya katika Mungu. Bidii zote tunazokuwa nazo katika Mungu zinasababishwa na moto uliomo mioyoni mwetu. Kusameheana tunapokoseana ni matokeo ya moto tulionao katika Mungu. Kwa hiyo moto ukizimika, vitu vingine vyote vinazimika. Maombi huzimika moto unapozimika. Kuhubiri kunazimika moto unapozimika. Washuhudiaji wanazimika moto unapozimika. Waliokuwa na huduma mbalimbali wanaacha kufanya zile huduma moto unapozimika. Moto ukizimika, mambo yanazimika mengi sana, yanazimika. Mzigo kwa mambo ya Mungu, kwa mambo ya kiroho ni matokeo ya moto unawaka. Kwa tunaposema neno uamsho, tunamaanisha kuondoka kwenye usingizi, kuondoka kwenye kurudi nyuma, kuondoka kwenye kupoa, kukamata moto tena ambao ulikuwa umezimika, kuwasha moto ambao ulikuwa umezimika, ndio uamsho. Na uamsho ukitokea, moto unawaka, watu wote unaona moto unawaka. Na uamsho hauanzi kwa watu wengi, unaanza na mtu mmoja. Habari tuliyoisoma inahusu mtu mmoja anaitwa Eliya Mtishbi, mmoja kati ya waliosalia wa manabii wa Mungu na waabudu Mungu wa Israeli, aliyekuwa anajulikana kwa jina la Yehova. Wakati huo alijitambulisha kwao kwa jina la Yehova au Yahwe kwa lugha ya kwao ya Kiebrania. Wakati nguvu ya Mungu Baali imekuwa kubwa na watu wengi wanaabudu Baali, ni fahari kuabudu Baali na ni aibu kuabudu Yahwe. Wakati huo waliokuwa wakiabudu Yahwe wanawindwa kuuawa, hawana haki ya kuishi isipokuwa wanaoabudu Baali. Mfalme wa nchi alikuwa anaabudu Baali, mkewe anaitwa Yezebeli alikuwa anaabudu Baali. Kwa watu wanaoabudu Yehova walikuwa wanaabudu ama kimaficho, au wanauawa, au wanatoroka, au wengine wanajigeuza, wanaamua Wajionyeshe kama wanaabudu Baali, wasije wakafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatamani kujiita na wao waabudu Baali, hata kama hawamtaki Baali, lakini ili waishi inabidi wajifanye kama nao wanaabudu Baali. Kwa moto umezimika, moto haupo. Moto ukizimika, ibada mioyoni mwa watu zinapungua, watu wamepoteza ibada. Kwa wakati ule Baali akawa ndio Mungu, watu wakajificha. Mmoja kabaki jasiri, mmoja tu anaitwa Eliya Mtishbi, mpaka kajidhani amebaki peke yake, mpaka Mungu alipomwambia nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali, lakini wako wapi? Mungu anasema ninao 7,000 hawapigi goti lao mbele ya Baali. Sasa wako wapi? Mbona mwenzao, mshirika mwenzao wa Yehova hafahamu kama wapo? Hawamwabudu Baali, lakini hawana ujasiri pia wa kujidhihirisha kwamba wao ni wa Jehova. Ndio maana Eliya hajui kama wapo. Wanasema tuko pamoja, lakini wamejificha sehemu. Kuna watu walikuwa kisirisiri wako na Eliya, lakini kwenye macho yake hawaoni, hawako pamoja, mpaka yeye hajui kama wapo, mpaka Mungu alipomweleza wapo 7,000. Kuna watu ninao bado 7,000 hawaabudu Baali, lakini wako wapi? Mbona Eliya hawaoni? Jina la Yesu libarikiwe. Mbona hawajitangazi? Mbona hawajidhihirishi? Hawana ujasiri mbele za umma wa kusema sisi ni wa Yehova, pamoja na kwamba pia hawaabudu Baali, wamepoa. Moto ndio unampa Mkristo ujasiri. Mkristo aliyepoteza moto hawezi kuwa Mkristo jasiri kwenye mambo yoyote ya kimungu. Hakuna Mkristo aliyepoteza moto anaweza kuendelea kuwa Mkristo jasiri. Wakristo jasiri ni wale ambao ndani mwao moto unawaka na haujazimika. Kwa Eliya Mtishbi kabaki katamka matamko ya hadharani, mvua haitanyesha kwa ajili ya mambo haya mnayofanya mpaka nitakaposema. Alafu akaenda mahali akakaa, Mungu akamlisha chakula. Baada ya hapo maji yalipokauka pale akampeleka Sarepta, akamlisha huko. Baada ya miaka 3.5 Mungu akamwambia nenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nataka sasa nilete mvua juu ya nchi. Haleluya. Eliya kaenda kakutana Ahabu, akamwambia nataka tufanye leo jambo la kuleta uamsho. Nataka tufanye jambo litakaloleta uamsho kwenye nchi. Twende mlimani, walio upande wa Baali wajidhihirishe na walio upande wa Jehova wajidhihirishe kwenye madhabahu ya Mungu husika. Walio upande wa Yehova waende kwenye madhabahu ya Yehova, walio upande wa Baali waende kwenye madhabahu ya Baali. Wakakubaliana juu ya hilo. Walipofika kule, kumbe kwenye madhabahu ya Yehova kumebakia mtu mmoja tu. Wale 7,000 hawaonekani hata wako wapi. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Kwenye madhabahu ya Jehova kuna mmoja peke yake amesalia. Wengine wote umma mzima ukaelekea kwenye madhabahu ya Baali. Eliya akawaambia, nimebaki peke yangu, ninyi ni wengi, nataka ninyi wengi muanze, muite huyo Mungu wenu. Kama ataleta uamsho wa hiyo roho mnayotumika nayo, tutaelewa ni Mungu. Na mimi nitaita, kama ataleta moto wa uamsho wa roho ya Mungu inayemtumikia, huyu Mungu wangu atakuwa ndiye Mungu. Wakaanzia kwenye madhabahu, moto ukahitajika, sio kutengeneza. Labda tufundishe sasa watu namna gani watapata hela. Siku hizi watu wanapenda hela, labda uamsho utakuja sasa, watakuja sasa kwa sababu kuna uamsho, mambo ya hela yanazungumzwa. Hakuna hiyo ya kutengeneza. Moto ambao Mungu hakuuwasha hautakaa ukadumu. Mara nyingi vitu vinaanza na kufa kwa sababu ni mioto ambayo hajawasha Mungu. Tunajaribu kuwasha. Tunahitaji moto wa Mungu, tunahitaji tupate moto wa Mungu. Ndio maombi ya wiki hii nimetamani tutafute moto wa Mungu, tumtake Mungu ndiye awashe moto kwenye maisha yetu. Moto kishazimika, kila kitu kinaharibika, kuanzia kwenye maisha binafsi ya mtu mpaka kwenye huduma. Kurudi nyuma kunajitokeza kuanzia kwenye uchumi, kunajitokeza kwenye afya, kunajitokeza kwenye upendano, kunajitokeza kwenye ushirikiano, kunajitokeza kwenye kila eneo, linaanza kurudi nyuma. Hali ya kurudi nyuma ikianzia rohoni, maeneo mengi yanaanza kurudi nyuma, vitu vinaharibika kwa sababu Mungu ameondoa mkono wake. Akawaambia, iteni Mungu alete moto. Mungu wao hakuleta moto. Yeye waliposhindwa akafanya vitu haraka haraka kadhaa. Kwanza akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyoharibika. Uamsho unaanzia kwenye matengenezo ya madhabahu. Uamsho hauji mpaka kutoke matengenezo ya madhabahu. Haleluya. Moja, nishawambia madhabahu ziko namna tatu.
Na madhabahu ya mbinguni ambayo Yesu alipeleka damu yake. Kuna madhabahu ya mioyo yetu kwa sababu sisi ni hekalu. Kuna madhabahu alizotengeneza Mungu mahali tunapokusanyika kuabudia kwenye kanisa, makanisa Mungu aliyotupa. Zote ni madhabahu na hakuna moja ni badala ya nyingine. Zote ni muhimu kwa mtu mmoja. Zote tatu. Madhabahu ya mbinguni ni ya muhimu, alikopeleka damu yake Yesu, isiyofanywa kwa mikono ya wanadamu, ndivyo vilivyoandika. Madhabahu nyingine ndani mwetu, maisha yetu sisi kama hekalu la Roho Mtakatifu, jengo, maskani ya Mungu. Kuna madhabahu ya ndani ya maisha yetu na kuna madhabahu mahali ambapo Mungu alisema msiache kukusanyika. Zote za muhimu, hakuna moja na muhimu mdogo kuliko nyingine. Tunapozungumza habari ya uamsho, tunazungumza uamsho uanze na sisi tuliona haja ya uamsho, lakini huku tukiwakilisha na wengine ambao hawajaona ili na wao wafikiwe. Ndio maana alileta mawe 12 kwa hesabu ya wana wa Israeli. Ni mmoja peke yake na uamsho, lakini anataka uamsho ulikamate taifa zima. Akawakilisha wote kwenye madhabahu kwa kuchukua mawe 12 na kila jiwe linawakilisha kabila moja. Waliopoa ni yeye peke yake ana moto wa uamsho, lakini anataka wote taifa zima likamate moto wa uamsho. Akaweka wote kwenye madhabahu. Haleluya. Kwa ishara yale mawe. Halafu akaleta sadaka. Sisi tunayo sadaka iliyokwisha kutolewa Yesu Kristo. Lakini sadaka pia nyingine, watu wanaotaka uamsho lazima wajitoe wao sadaka kwa hiyo kusababisha uamsho wa watu wengine. Yewena pamoja. Hakuna mtu atataka uamsho alafu adhani uamsho utaletwa kwa pamoja watu wote. Watu wanataka uamsho utokee, wanajitoa wachache, wanakuwa sadaka. Kiunganisha sadaka tunajitoa sisi na sadaka ya Yesu Kristo, uamsho utawapata na wengine. Haleluya. Lakini vinasema akaweka maji, baada ya kuweka ile sadaka na kuni na kila kitu, akaweka maji. Biblia inasema mahali pasipo maji mapepo yanapatafuta. Yesu alisema pepo mchafu amtokapo mtu hutafuta mahali pasipo maji. Maji yanawakilisha neno. Mahali popote hapana neno la Mungu, mapepo yanaingia. Kwa jambo la kwanza, ili shetani asipate nafasi, alihakikisha maji yamejaa. Si jambo la kawaida. Kuni zikamwagiwa maji, sadaka ikamwagiwa maji, mawe yakamwagiwa maji, mifereji inayozunguka madhabahu ikamwagiwa maji, mapipa 4 mara tatu, maana yake mapipa 12. Pote pakaroa na maji. Tafsiri yake pakajaa neno, neno la Mungu. Kuna watu wanajaa maandiko halafu wanadhani wana neno. Kuwa na neno ni jambo lingine na kuwa na maandiko ni jambo lingine. Biblia haisemi pepo mchafu amtokapo mtu anaenda kutafuta mahali pasipo na maandiko, anaenda kutafuta mahali pasipo na neno. Akipakosa, kila anapopita nakuta pamejaa neno, pamejaa neno. Anasema bora nirudi kule nilikotoka. Akikuta nako neno hamna, anatafuta rafiki zake kama saba hivi wenye uwezo kuliko wa kwake, wanakuja wanaingia. Hali ya mtu inakuwa mbaya kuliko mwanzo. Pasipo na neno. Neno lilipojaa, mifereji imejaa neno, sadaka imejaa neno, nini neno kila mahali. Moto ulikuja kaungana na neno, matokeo kila mtu akasema Bwana ndiye Mungu. Injili haikuhitaji nguvu nyingi kuihubiri. Watu kumrudia Mungu hakuhitaji nguvu nyingi ya ushawishi. Uamsho ulizaliwa wa mara moja. Watu walisujudia, walikuwa hapo hapo muda mfupi wanasujudia Baali, wakageuka muda huo huo wakasujudia Yehova, wakasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Nchi nzima ikakamata moto wa uamsho. Watu wote wakabadilika kwa siku moja. Walipoambiwa kufanya kazi ya Mungu hawakujivuta tena. Moja ya kazi ya Mungu alianza nayo ni kuua manabii wa Baali. Wale wale walikuwa manabii wa Baali, sorry, mashabiki wa manabii wa Baali, wale wafuasi wa manabii wa Baali ndio walikuwa wamejaa pale. Lakini Eliya baada ya uamsho kushuka aliwaambia kamata hao. Wale wale waliokuwa viongozi wao kuwapotosha waliwakamata, wakapeleka mtoni wakachinja. Haleluya. Hawajivuti tena kufanya kazi ya Mungu. Hawajivuti tena kufanya kitu Mungu anataka. Maana Mungu amewakamata. Moto umewashukia, usingizi umeondoka. Wote wanasema Bwana ni Mungu. Walianza kutumika hapo hapo. Walianza kufanya kazi ya Mungu hapo hapo. Na kazi ya Mungu ya kwanza waliyofanya ni kuangamiza wajumbe wa shetani. Haleluya. Nazungumza uamsho. Leo nataka nikuombe ujitoe kuwa wakala wa uamsho, agent wa uamsho. Tunapoomba uamsho, utaanzia wapi? Madhabahu ipi moto utakayoshukia? Nani aanze ili moto enee kutokea kwake, uende kwa wengi, ugeuze taifa? Elia alijitoa kwa wa kwanza. Hebu madhabahu hiyo iwe wewe.